Wangu mimi baada ya trafiki mmoja kuniambia kwamba wenzangu wameshauawa watatu, na mimi nimeapa kuilinda nchi yangu na kuitetea kwa kadri ya uwezo wangu mimi. Kwa hiyo ujasiri wa hali ya juu ulinijia, nikasema kama wale wamekufa ni watu kama mimi, ngoja nijitoe kwa ajili ya kutetea silaha za jeshi langu na kutetea uhai wa watu wengine, hata kama ni nyinyi hapo, pengine hizo silaha zingewazuru hata nyinyi. Maana silaha moja inaweza ikaua zaidi ya watu hata 1000. Inawezekana na jinsi yeye mhalifu atakavyoitumia. Basi
La pili, tuliona kama ukataka kurudi upande wa pili ulikotoka, lakini ukashindwa, ukarudi tena pale pembeni ya geti lile ukakaa chini. Ni nini hasa tatizo?
Pale nilishapigwa risasi, kwa hiyo sikuwa na nguvu ya kwenda kule tena.
Sasa hii inatoa funzo gani kwa wengine?
Funzo ni kwamba tuwe majasiri askari, tusiogope. Hata kama unaona mwenzio ameuawa hapo, we songa mbele. Ndo kazi ulio hapa kuifanya, na silaha ndo kalamu yetu sisi. We hii nani ndo kalamu yako. Kwa hiyo sisi ile silaha ndo kalamu yetu, tumeapa kuitetea nchi kwa udi na uvumba.